Mambo vipi na karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwenye chaneli yetu, na leo niko na update kuhusiana na taarifa mbaya kidogo, tunaweza tukasema hivyo kwa upande wa Zuchu juu ya kile ambacho kimekuwa kikimsumbua kwa muda mrefu. Bila shaka kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, kuna ile series ya kile ambacho kimekuwa kikimpata Zuchu of course, kuhusiana na ugonjwa wake ambao anaugua, ugonjwa ambao umepelekea pia mara kadhaa tukawa tunashuhudia tetesi kwamba inasemekana na ujauzito, alafu baadaye inakuja taarifa unaona zinapotea, na yote kwa yote ilikuwa ni sababishwa na huu ugonjwa ambao Zuchu anapitia sasa hivi. Ni kweli alikuwa anapata ujauzito, lakini baada ya muda ujauzito ulikuwa unapotea tu from nowhere. Kumbe alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua, and that's why kuna hii taarifa mpya leo ambayo inaonekana kuchukua nafasi sana kwenye vichwa vya habari kuhusiana na kile ambacho inasemekana Zuchu anaenda kukifanya. Sasa ni nini hicho? Bila shaka unataka kufahamu, ila ukweli ni kwamba anataka kufanya surgery. Sasa surgery ya nini? Yote nitakwambia hapa. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote. Kumbuka ni moja ya taarifa ambazo design kama hawajataka kabisa tuweze kuziongelea, lakini naamini kwa mashabiki wa Zuchu huenda ikawa ni taarifa ambayo kidogo ikawa muhimu kuelewa kwamba msanii wao anapitia katika situation gani, ili mwisho wa siku waweze kuwa wanafahamu mambo yasije kuwa yanatokea ghafla ghafla, alafu mwisho wa siku wakawa hawaelewi, kumbe story ipo clear kabisa. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa story yote uweze kufahamu, pengine ni mdau wa Zuchu, mshabiki au ni mtu yoyote yule pale ambaye anafuatilia Zuchu kwa namna fulani hivi, kwa utaweza kufahamu ukweli wote hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa point ya msingi ni wewe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo utayapata hapa. Kwa hiyo ili kutokukosa update yoyote ama video yoyote, basi tumia sekunde moja kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa tunakumbuka vizuri niliwaletea video kuhusiana na hali halisi ambayo Zuchu anaipitia. Ni hali ambayo of course ukiangalia inamfanya kuna wakati anapelekwa hospitalini, anaenda kufanyiwa matibabu, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba hajaigi kuweka public kabisa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikimsumbua. Na mnajua mara nyingi Zuchu amekuwa ni mtu fulani ambaye akiposti picha zake mtandaoni anaonekana mtu ambaye yuko happy, ana furaha tu 100%. Yani kiufupi ni kama vile hakuna chochote ambacho kinamsumbua, lakini kiuhalisia anapitia changamoto ambayo imekuwa ikimkosesha raha kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho sasa wengi wamekuwa wakichukulia kwa namna ya kwamba pengine ilibidi tu aweze kufunguka, kwa sababu siku zote mficha malazi mambo mengine, changamoto nyingine huwa zinakuja kumuumbua. Sasa hatimaye inasemekana kwamba Zuchu anataka kwenda kufanya surgery ili mwisho wa siku aweze kukaa sawa. Watu wanauliza maswali kwamba mbona hawakuwa wamesikia kuhusiana na kile ambacho Zuchu kinamsumbua, alafu wanakuja tu kusikia ghafla. Ni kweli kwa sababu ya aina ya maisha ambayo Zuchu ameamua kuyaishi ya kutoku expose baadhi ya vitu on public, ili mwisho wa siku watu waweze kufahamu na kutambua. Lakini kama ambavyo nilivyokuambia kwenye video iliyopita ni kwamba hii ndio sababu ya ujauzito wake kuwa unatoka mara kwa mara, pale ambapo tulikuwa tunasikia tetesi na taarifa za kwamba ni mjamzito, alafu baadaye unashangaa stories ziko kimya. Inasemekana huu ndio ugonjwa ambao ulikuwa unapelekea Zuchu kukutana na changamoto kama hiyo, na anaenda kufanya surgery kwa maana ya upasuaji katika sehemu ya tumbo lake ambapo kuna hilo tatizo, ili mwisho wa siku kuondoa na kumpa uwezo wa yeye kuweza kuishi na ujauzito kwa mara nyingine tena bila kuweza kupata changamoto yoyote mpaka anakuja kujifungua. Kumbuka tunafahamu tetesi nyingi sana tangu mwaka 2023, tukawa tunaona Baba Levo anaongea kwamba kuna pesa zimetengwa kwa ajili ya kutunza ujauzito wa Zuchu, lakini baadaye habari zikapotea. Mwaka jana pia ilikuwa hivyo. Mwaka huu pia tumeona mara kadhaa Zuchu mwenyewe alikuwa anaonyesha pale Instagram, anaonyesha kwamba hali yake sio nzuri kutokana na kwamba tayari ameshadaka ujauzito, lakini baadaye mambo yakaja kuwa tofauti kabisa, na yote yalikuja kutokea kutokana na hii ambalo linamsumbua kwenye mwili wake. Sasa ni wakati ambao ameamua sasa aweze kwenda kutibia hilo tatizo, kwa sababu inasemekana kwamba muda wote alikuwa hajaweza kugundua kwamba sababu ilikuwa ni nini, mpaka pale ambapo tumekuwa tukiona mara kadhaa waga anaumwa ghafla sana kwenye huu ugonjwa, alafu mwisho wa siku akipelekwa hospitali ilikuwa inasemekana kwamba ugonjwa ulikuwa hauonekani, so akawa anamwambia kwamba ana stress, ana matatizo ya kawaida na vitu kama hivyo, kitu ambacho hakikuwa real kabisa. This time ugonjwa umetambulika na inasemekana kwamba itabidi aweze kufanyiwa operation ama surgery ili mwisho wa siku aweze kuondoa kile ambacho kimekuwa kikimsumbua na kumweka sawa zaidi. Sasa bila shaka anahitaji maombi, lakini pia kumfanya aweze kukaa sawa ili mwisho wa siku hali yake iweze kurudi kawaida kabisa. Ingawaje mpaka sasa hivi nashangaa hajaweka clear kabisa kwa mashabiki zake, lakini sio kitu cha kushangaza sana kutokana na kwamba ni lifestyle ambayo yeye ameweza kuiamua. Sasa issue ipo kama hivyo hapo hivi. Nitajitahidi sana kuletea updates mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea ku happen. Kwa hiyo ni wewe tu kustiki na mimi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Hapo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba next update nikikuletea wewe utakuwa kwanza kabisa kuweza kuipata hapa hapa kupitia channel yetu.